Katika kaunti ya Uasin Gishu aliko John Wanyama ni kwamba wauguzi katika hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital wanatishia mgomo. Mgomo umeanza. Je, ni nini haswa kinapelekea wauguzi hao kugoma na ni nini haswa ambacho kimewasukuma hadi wakaamua hii leo hawataingia kazini na watakuwa nje barabarani?
Hassan na Nimrod, ni kwamba katika hospitali ya rufaa na mafunzo hapa mjini Eldoert kuna madaktari, si wauguzi vile ulivyosema hapo awali, zaidi ya madaktari 100 wameweza kugoma kuanzia hapo jana, na tatizo ni kwamba hawajaweza kulipwa pesa ya marupurupu, pesa takriban shilingi milioni zaidi ya 200, na pesa hizi tunaambiwa sio kwamba hazijalipwa, inasemekana kwamba serikali ililipa pesa hizi, lakini chuo kikuu cha Moi hawajaweza kutoa pesa hizi kuwalipa madaktari ambao pia wanafunza wanafunzi ambao ni madaktari. Hawa wenye wako hapa Hassan na Nimrod ni wanafunzi ambao wanafaa wawe wanafuzu kama madaktari, lakini hawajaweza kufuzu kwa zaidi ya miaka sasa 7 ama miaka 8 hivi kufikia sasa. Wanasema wamechoka, wamecheleweshwa, na wanasema wanafanyiwa ukiritimba na kwamba wamechoka, wanataka waende nyumbani wakawatibu watu na waweze kufuzu. Wamesoma, wamehitimu, lakini mtihani wao ulifaa uanze hapo jana, kufikia leo haujaanza. Barabara hii imeweza kufungwa na tunawaambia tu wale ambao wako na wagonjwa wanawaleta katika chuo kikuu cha Moi watafute njia mbadala, barabara mbadala ambayo watawapeleka wagonjwa wao katika hospitali. Tuongee na wewe Daktari Dafti, pengine wewe ni mojawapo ya watu wa KMPDU. Tatizo li wapi?
Tatizo ni kuwa university imekataa kulipa lecturers enhanced medical allowances ambao ulikubaliwa wakati wa CBA uliosainiwa 2017, 2016 2017. Kwa hivyo kumekuwa na mismanagement sana kwa university on the process of the lecturers, na wamekuwa wakichunguza ma lecturers for a very long time. Hiyo ndio imeleta shida yote. Kwa hivyo tunaambia university and even the Ministry of Health, Magoha, and the Ministry of Education, Ministry of Health and Ministry of Education to sort out this issue because we have like about kuna watu wa postgraduate ambao wamekaa hapa for 12 years, tuko na watu undergraduate wamekaa hapa 10 years. So hiyo ndio maana kuna hii hasira yote, wanafunzi wamekaa for more than 10 years bila kumaliza shule. Ndio.
Naam, pengine inamaanisha nini madaktari 100 hawako katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi? Hali ikoje katika hospitali hiyo?
Baada ya strike kwanza kwa ma lecturers, kwa hivyo hakuna supervision. Kwa hivyo all the registrars, all the undergraduates and all they play a big role in the MTRH, about 50% of the activity. So that means all the work process will go down. You get, and this happens because inafanyika kwa sababu university has been playing cat and hide and seek games with the lecturers for a very long period of time. And that's why there's all overstay and everything that's happening right now. Yes.
Asante sana. Wewe umekaa hapa kwa muda gani na mbona utaangalia kamera na mbona haujaweza kugraduate? Pengine ni nini hasa imefanyika wakati huu?
Kwa sasa hivi niko hapa kwa mwaka wangu wa 8. Niko hapa kwa mwaka wangu wa 8. Tumekuwa hapa kwa miaka 8 tangia mwaka wa 2012 mpaka leo. Shida kuu ni kuwa hatuelewi kama wanafunzi kwa nini hatusomi kwa muda huu. Mwaka uliopita tulikuwa na strike iliyokuwa miezi 5. Tulikuwa affected na strike ya madaktari, tukakuwa affected na strike ya nurses, tukakuwa affected na strike ya lecturers. And this year tunakuwa affected na the same strike ya lecturers yenye ilikuwa inafaa kuwa imekuwa sorted last year. Cha muhimu ni kuelewa kuwa hii strike iko Moi University peke yake. Hatuelewi wenzetu tunaofaa kuwa tumemaliza pamoja na wao washamaliza, wamegraduate, sisi bado tuko hapa. Tayari tumeshakaa hapa miaka 7, tunaenda kukaa mwaka mwingine wa 8 kwa sababu our lecturers ambao pia ni madaktari hawalipwi. Sasa tunashindwa. Ministry of Education, sisi ni wanafunzi wenyu, you pay for us school fees through taxpayers money tusome hapa. Wazazi wetu wengine wanauza shamba nyumbani ili tuweze tusome, alafu watuweka hapa kwa miaka 7, haiwezekani kamwe. Kwa hivyo kwa muda huu tunataka ifikie Profesa Magoha. Profesa Magoha mwenyewe ni daktari, tunataka akae chini na madaktari wetu, aweze kuelewana na wao, aweze kuwalipa Na hakikisha ya kwamba sisi tunamaliza. Tayari tumeshaumia mwaka mzima, mwaka mwingine wa pili unaumia, na si kuwa tumeanguka mitihani. Sisi wote tulio hapa tumesoma, tujasoma? Kwa hivyo kwa wakati huu tunataka wamalize kutufunza, tumebakia miezi 4 tutoke hii shule, tu graduate kwa hii mwaka. Asante sana.
Ndugu yangu, tatizo li wapi? Mbona bado uko shule na pengine mlifaa mwanze mtihani mfuzu?
Nashangaa kwa nini bado niko hii shule. Nilianza shule kitambo sana. Nimemaliza hapa miaka 9. Nafaa niwe nimemaliza shule, nimeenda kwetu, nimeweza kupata mshahara. Nashangaa kwa nini shule haina uwezo.
Bwana, shule ina uwezo bwana.
Shule kwa nini haina uwezo ya kutatua suluhu ambayo inafaa ipatikane? Wakati huu tunakaa shule kwa muda mrefu sana. Haifai kuwa hivyo.
Pengine wazazi wanakutumia hela za kukaa shuleni bado, ama wamechoka, wameuza vitu walikuwa navyo.
Wameuza kila kitu walikuwa nayo, sasa hiyo wamechoka.
Wameuza hadi shamba bwana.
Shamba hakuna. Nimekaa shule muda mrefu wakilipa school fees. Nimeanza hata kuwa depressed na shangaa kwa nini simalizi shule.
Naam, Hassan na Nimrod, nizungumze na mtu wa mwisho tukue fair na mambo na agenda. Songa hapa madam, pengine tatizo li wapi?
Tatizo ni kwamba kuna mismanagement of the hospital and the school at large. They don't consider the students at all. Medicine is supposed to be for 6 years. We've been here, now we are begging for 7 years, going to the 8th year. We cannot continue to stay in this school. We have spent most of our 20s here and we are not going to grow old here. We want to go back and serve the community and not always depend on our family. And it's funny that it's only Moi University that is being affected. If you can't handle School of Medicine, then close it. Don't make us stay for 10 years in this school. We have lives. We want to serve our people. We want to serve our community. We come from the villages. We want to go back and help our people. We can't be staying here for more than 7 years. It's not allowed. We beg the president, please help us. Tumechoka. Magoha, please help. We are studying. Please help us. Tumechoka.
Nimrod na Hassan, pengine kuna vile umeweza kusikia wanafunzi hawa ni wale wanafunzi wamevunjwa moyo zaidi, na wanasema kwamba serikali iweze kufanya juhudi kuhakikisha kwamba wale ambao wanawafunza wamerudi katika chuo hiki, hasa kuwafunza madaktari hawa. Hawa ni madaktari takriban 300 ambao leo hawako katika madarasa yao, wanafaa wawe wako katika pengine hospitali kuwasaidia madaktari. Lakini vile nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba barabara hii sasa imefungwa. Kama kuna mtu anatafuta barabara ya kumpeleka mgonjwa, basi watafute barabara mbadala. Na katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi pia tunaarifiwa kwamba kutakuwa na madaktari wachache. Kwa hivyo kama unatafuta huduma katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, basi ujue kwamba utachukua muda mrefu kupata matibabu. Kutoka kwangu tunafuatilia swala hili, tutakuwa tunamtafuta pengine anayesimamia chuo kikuu cha Moi aeleze ni kwa nini, kwa sababu pesa hizi tunaarifiwa zililetwa na serikali miaka miwili iliyopita, lakini kuna mtu aliyeamua kuzikalia na hajaweza kuwapa wale ambao madaktari wanaofunza madaktari wenzao ambao wako hapa. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.